Taarifa hapa
Ndio.
katika Zoom kuna watu wametuma shuhuda.
Katika Zoom kuna shuhuda.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Huyu anasema anaitwa Antonio Joaquim
Antonio Joaquim kutoka Msumbiji.
kutoka Msumbiji na Ngade.
Aha.
Anasema baada tu ya kufuta kesi na upako wa kupata passport, amekwisha pata passport kwa njia rahisi sana.
Ndio. Aha. Tayari ana passport.
Ndiyo tayari mtume.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Huyu mwingine anaitwa Noela kutoka nchini New Zealand.
New Zealand, Noela.
Ndiyo mtume.
Nchini New Zealand.
Anasema anamshukuru Mungu Jumapili kama ya leo ya kuombea passport.
Noela ndio.
Ndipo Mungu alinifungulia milango ya kuvuka mipaka ya Tanzania.
Pigia Yesu makofi. Nilikuwa nawaambia hapo. Yuko New Zealand.
New Zealand mtume.
Wakati wa kuombea passport alikuwepo.
Ndio.
Ndipo alipofunguliwa mlango.
Ndio, anasema nilikuwa nashughulikia safari ya kutoka kwa muda mrefu Tanzania kwa miaka 7.
Aha. Ndio.
Baada ya maombi ya kuombea passport, haikupita wiki moja nikaondoka Tanzania.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Wote mpungie mkono, sema ubarikiwe na sisi tunapokea upako sasa.
Wave your hand and be blessed. We are receiving that anointing now.
Noela apokea kibali cha kuvuka mipaka na mipaka zaidi in Jesus name. Imekuwa. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Wangapi wanaamini kuvuka mipaka leo? Tuendelee.
Shuhuda nyingine anasema anaitwa Ozana, anaishi Sweden.
Ndio. Aha.
Anasema nilikuja mwezi wa 5 kwenye kongamano la mwanamke na uzao wake.
Ndio. Aha.
Anasema nikaomba nipate mimba ambayo nimetafuta kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu anaishi Sweden.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema hivi tunavyoongea sasa hivi tayari ana mimba na anamshukuru Mungu.
Aha. Ozana yuko huyu ndio mwenyewe, si ndio?
Ozana. Ndiyo mtume.
Hiyo ameinua ni nini? Mnaona nini nyinyi watu? Eh? Picha ya nini?
Ultrasound ya mimba.
Picha ya nini? Ndani kuna nini?
Mtoto
Amefanya nini?
amepokea.
Amelala pale. Pokea na wewe.
You to receive.
Malizia ushuhuda wake. Alikuja hapa kuombewa.
Alikuja Tanzania mwezi wa 5.
Ndio.
Anasema katika kongamano la mwanamke na uzao wake akaomba apate mimba na sasa hivi tayari ana mimba.
Aha. Ndio. Na ametafuta muda mrefu.
Ndiyo mtume.
Pigieni Yesu makofi. Ozana, ninakubariki. Nabariki mtoto aliye tumboni. Atatimiza miezi 9 na utajifungua salama. Pokea neema ya Mungu in Jesus name. Pigia Yesu makofi ya juu. Na wewe pokea. Ndio.
Shuhuda nyingine anasema anaitwa Maria Selmani, anaishi Msumbiji.
Ndio. Yuko Msumbiji.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema mdogo wangu alikuwa na mimba ya miezi 8.
Ndio.
Alipoenda kupima akaambiwa mtoto haonekani.
Aha.
Baada ya kutumia maji na mafuta upako wakiwa kule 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 Msumbiji.
Ndio. Msumbiji.
Ndiyo mtume. Na kufuatilia Komboa Familia.
Aha.
Anasema ameenda kupima tayari mtoto ameonekana na sasa amejifungua mtoto wa kike.
Aha. Tayari.
Tayari mtume.
Ndio huyu.
Ndio.
Huyu ndio mdogo wake alikuwa ana tatizo hilo.
Ndio mtume.
Pigieni Yesu makofi kwa ajili yake. Nabariki huyo mdogo wako na mtoto wake. Na wewe uliyesimama kwa ajili yake umebarikiwa. Jesus name. Amen. Tuendelee.
Huyu mwingine anasema anaitwa Happy Minja.
Ndio.
Anasema namshukuru Mungu siku ya jana wakati wa kongamano la Bukoba likiwa linaendelea, pembeni ya kitanda chake walitokea konokono wadogo wadogo wengi sana, na alikuwa anasumbuliwa na tumbo na kuwa na acid na pia kichefuchefu kwa muda mrefu.
Ndio. Aha. Konokono wadogo wadogo Aha. Ndio. Aha.
Anasema tangu alipoona konokono amepona kabisa tumbo na sasa anamshukuru Mungu.
Aha. Pigia Yesu makofi mazuri. Naachilia baraka juu yako, umeponywa na nira zimeharibiwa. Nenda ukastawi Jesus name. Amen.
Huyu anaitwa Laurensia Makoe kutoka Qatar.
Ndio. Qatar, Qatar.
Ndio, ndio mtume.
Uarabuni eh?
Ndio.
Aha.
Anasema baada ya kukanyaga mafuta upako, Laurensia.
Anaitwa Hawa. Laurensia. Aha.
Anasema baada ya kukanyaga mafuta upako nimeongezewa mshahara kirahisi kabisa.
Ndio. Alipokanyaga mafuta upako.
Ndio mtume.
Laurensia nani?
Makoe. Huyu anaitwa Faudhia Omari, anasema kutoka Ukonga, Dar es Salaam.
Faudhia Omali Anatoka hapa hapa Ukonga.
Yuko hapa hapa.
Nini kimetokea?
Anasema baada ya kufuta kesi amepona uvimbe wa titi uliomsumbua ndani ya miaka 16.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Miaka 16 uvimbe.
Ndio mtume.
Alifuta tu kesi imeisha.
Kesi imeisha.
Kila mmoja asema kesi imekwisha. Baba asante kwa